Hekalu la Mungu. Andika, mwili wangu ni hekalu la Mungu. Wataka nini? Mwili wangu ni hekalu la Mungu. Mama, sasa hivi huwezi kuandika? Karatasi nani? Hekalu la Mungu. Kwa lugha njema na ya karibu, manake Mungu anaishi ndani yako. Sasa kwa nini nimesema leo uwe makini na mtulivu? Tunataka tuone kitu gani kina nguvu, kina uwezo wa kuishi kwenye mwili wako wakati Mungu anataka aishi ndani yako. Hawajanielewa vizuri hawa? Tunataka tuone nani atashinda Mungu akiwa ndani yako leo. Maana yake Mungu ni mzima, sio mzima? Mungu ana nguvu, ana nguvu. Mungu ana uwezo, ana uwezo. Leo ni zamu yako. Leo ni zamu yako. Yaani maandiko yanatuthibitishia namna tunavyoweza kuwa salama pindi ambapo Mungu atakuwa yuko ndani yetu. Unaweza kuwa na Mungu lakini hayuko ndani. Sasa nataka awe ndani. Hamjui ya kuwa ninyi hekalu la Mungu. Maana ya hekalu, hivi mnajua maana ya hekalu eh? Ni kama kanisa. Maana yake ni kwamba sasa ni chombo. Maana yake sisi tuko ndani ya nini? Ya kanisa. Sisi kama hivi tupo ndani ya nini? Kuna mtu mvua ikinyesha italoa hapa ndani? Na hapa je, waweza kujifunika mwavuli? Kwa nini? Sasa Mungu anasema hamjui ya kuwa ninyi ni hekalu la nani? La Mungu. Na akasomea Biblia hapo. Maana yake kama ni hekalu, maana yake ni nini basi? Mungu anaishi wapi? Ndani yenu. Si ndio? Sasa akishaishi ndani, ngoja nikwambie, mizimu itaishi wapi? Wachawi wataishi wapi? Mapepo wataishi wapi? Waganga wataishi wapi? Nani atakushinda? Hem, jiulize kwanza swali lingine. Nani atakushinda? Kwa hiyo naomba unifuatilie. Yamkini umeteswa na mizimu miaka mingi. Yamkini umeteswa na wachawi miaka mingi. Yamkini umeteswa na waganga miaka mingi. Yamkini umeteswa na magonjwa miaka mingi. Yamkini umeteswa na watu miaka mingi. Jibu ni moja. Je, unakubali leo wewe uwe hekalu la Mungu? Unakubali? Hapo ndipo tutakuwa na uwezo wa kushinda zaidi ya nini? Katika yeye. Mimi nataka mwende taratibu, andika taratibu, kwa sababu huu ujumbe unamhusu mtu binafsi. Mtu, yani kwa lugha hii, manake magonjwa hayana sehemu kwenye mwili wako. Wachawi na vitu vyote vinavyoharibu maisha ya watu havina sehemu kwenye maisha yako. Ngoja nikwambie, kama ilivyo Mungu anaweza kuuvaa mwili, vivyo hivyo shetani anaweza kuvaa mwili. Vivyo hivyo magonjwa anaweza kuvaa mwili. Sasa leo Mungu aingie auvae mwili wako, na wewe utambue kwamba ni hekalu. Uwe nani? La Mungu, tena takatifu.
Imefika shilingi ngapi? 8500. Waraka wa kwanza wa Wakorinto. Naomba uende taratibu sana leo, maana yake kuna funguo hapa. Nataka ugonjwa uache humu, nataka mikosi, matatizo yabaki humu, maanake Yesu aingie ndani yako. Hapo vipi? Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura yake ya 3 mstari wa 16. Umepata? Naomba msome. Haya, tusome.
Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa
Wenye Biblia wote fanya hivi nione kama mmepata. Mmepata wote? Haya, tusome watu wa Mungu.
Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu?
Hapo hapo. Hapo hapo. Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la nani? Na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Hili neno linatosha kutuma message kwa waliokutesa kwamba leo ni mwisho. Nani anaweza kuingia mahali ambapo Mungu yupo?
Hawezi mtu.
Nani anaweza kubisha mahali ambapo Mungu yupo?
Hawezi mtu kubisha.
Sasa leo Mungu aingie kwenye viungo vyako. Leo Mungu aingie kwenye mwili wako. Leo Mungu aingie kwenye biashara yako. Unajua kuna nadharia ya injili alafu kuna injili ya kweli.